Karibu katika meza ya magazeti leo hapa Serengeti TV ya tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2021. Utakuwa na mimi Given Psychological Motivator.
Pamoja na Prince Emma.
Naam, twende moja kwa moja kwenye vichwa vya magazeti mbalimbali hapa Tanzania.
Naam, tutaanza na gazeti la Jamvi la Habari. Bwana, katika mkolezo anasema Rais Samia atoa maagizo mazito. Bwana, habari utapata katika ukurasa wa 4, utapata maagizo hayo. Lakini pia anasema Wambura kamanda mpya da mambo sasa apelekwa makao makuu. Ukurasa wa 4 utaipata habari hiyo katika gazeti la Jamvi la Habari.
Sawa, bwana, katika gazeti la Majira wenyewe wanasema Rais Samia atangaza kiama maofisa polisi bana. Hawa wametangazwa kiama, ni kiama gani hicho?
Naam, naam.
Nenda katika ukurasa wa 4 utapata nafasi ya kujua hii habari kwa uzuri wake. Lakini pia kuna nyingine inasema askofu afunguka wananchi kushangilia wanaotumbuliwa. Inakuwaje watu wanatumbuliwa na wengine wanashangilia?
Naam, naam, naam.
Twende katika ukurasa wa 4 pia utaipata hii habari kwa uzuri kabisa kabisa.
Yes, nikirudi katika gazeti la Nipashe, anasema nyundo za Samia polisi. Nyundo za Samia polisi. Bwana agiza matibabu kwanza, PF3 baadaye ujambazi kutumbua ma RPC kibano madereva wazembe. Endelea kuisoma habari hii katika ukurasa wa 2 katika gazeti la Nipashe, utaielewa zaidi. Lakini pia anasema Mwinyi raisi risasi 728 zilitumika mauaji kiwanda cha sukari. Ukurasa wa 5 utaipata habari hii. Lakini pia anasema IGP Sirro amondoa kamanda mambo sasa Dar es Salaam. Pia katika gazeti hili ukurasa wa 3 utaipata habari hiyo kamili. Gazeti lenyewe ni Nipashe. Anasema Kikwete ataja dawa uhaba wa watumishi. Ukurasa wa 3 utaipata katika gazeti hili la Nipashe.
Katika gazeti la Uhuru wenyewe wanasema Samia aonya fine polisi kugeuzwa kitega uchumi. Kwa maana kwamba zile fine ambazo huwa zinatolewa zisigeuzwe kuwa kitega uchumi.
Naam, naam, naam. Ni kweli, ni kweli.
Utaipata hii habari vizuri katika gazeti la Uhuru. Lakini pia kuna maswali moto ya Rais Samia kuhusu simu. La kwanza hili linasema laini zote zimesajiliwa. Sasa kwa nini wizi mitandaoni unaendelea? Unataka kuyafahamu pia maswali mengine ambayo aliyauliza?
Naam, naam, naam.
Utalipata katika gazeti hili la Uhuru, utazipata hizi habari zote kwa uzuri kabisa kabisa. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema huyu ni waziri wa uwekezaji apongeza kiwanda cha kisasa.
Naam.
Katika gazeti hili ukurasa wa 4 utapata nafasi vizuri kabisa kabisa.
Hatimaye Mwananchi, katika gazeti la Mwananchi, siku 60 za Samia zafyeka kesi 147. Utazipata habari hizi katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Chanjo ya korona yaibua mjadala. Utaipata ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Naam, deni la shilingi 400 chanzo wanafunzi kuchomana kisu. Deni la shilingi 400 chanzo ni wanafunzi kuchomana kisu. Ukurasa wa 6 utaipata habari hii mwisho katika gazeti la Mwananchi.
Asante. Katika gazeti la Habari Leo, bwana Samia awapa polisi maagizo 6.
Naam, naam.
Itapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia TAKUKURU yafuta kesi 147 zilizokosa ushahidi.
Naam, naam.
Zaidi utaendelea kuzipata hizi habari kwa uzuri kabisa katika gazeti hili la Habari Leo. Sasa tuondoke katika habari hizo za siasa pamoja na vitu vingine, twende kwenye Mwanaspoti bwana, kwenye habari za michezo.
Mwana Sport.
Tunafahamu kabisa tarehe 3 ya mwezi wa 6 ni dabi la Kariakoo.
Itakuwa nini? I say.
Lakini pamoja kabla tujaenda kwenye habari hizo za dabi la Kariakoo, kwenye wino ambao umekolezwa hapa tunaambiwa tajiri kasema 5-0.
Naam. Naam, naam. Yes. Wapi hapo?
Tajiri ni yupi huyu? Mo huyu.
Wapi?
Wachezaji kufanya kufuru.
Okay.
Wanafanya kufuru gani? Goli 5-0. Itawezekana hiyo? Gazeti hili linasema maajabu makubwa yatakuja Dar es Salaam.
Tusubiri. Naam.
Hatari sana.
Ni kweli.
Hawa ni Simba bwana. Lakini pia kwenye picha hapa kuna baadhi ya picha mfano wa gari ambayo kama wachezaji wa Simba watafanikiwa kushinda goli 5-0, kila mchezaji atazawadiwa.
Naam.
Pata gazeti la Mwanaspoti utapata nafasi ya kuzifahamu vizuri kabisa hizi habari zikoje zikoje.
Gari.
Lakini katika wino mwingine hapa wanasema refa aliyekataa bao la Yanga afungiwa. Mwananchi bwana, sawa, hili bao tunaambiwa refa kafungiwa, lakini pointi 3 hazijarudi.
Yes.
Tutapata ubingwa? Wanapata hizi habari zote katika gazeti la Mwana Sport kwa namna yoyote ile.
Sport.
Inakuwaje sasa mwananchi? Bwana, utapata habari zote hizi katika gazeti hili la Mwana Sport.
Mwana Sport.
Asante kwa kukaa na mimi hapa. Ulikuwa na mimi Given Psychological Motivator pamoja na Ima Prince Ima, yeye anajiita.
Naam, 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 naam.
Asante kwa kukaa na sisi hapa. Usisahau kusubscribe pale mjini YouTube kwa Serengeti TV. Usisahau kutufollow pale Instagram kwa Serengeti TV. Mimi pia Instagram ni GPM_TC. Thank you for your time.